Yeye anasema kwamba huu msimamo ni msimamo wa hivi karibuni, tena bid'a. Anasema kinachoitwa kufunga Arafa kwa kuwaangalia mahujaji wa Maka hakina maandishi. Kinachoitwa kufunga Arafa kwa kuangalia tasiu min Dhulhijja kina maandishi, na tasiu min Dhulhijja dunia nzima haiwezi kufanana.
Kwa ndugu zangu, sitaki nikurefusheni maneno na kufupishieni. Kinachoitwa kufunga Arafa kwa kuwaangalia mahujaji wa Maka hakina maandishi. Kinachoitwa kufunga Arafa kwa kuangalia tasiu min Dhulhijja kina maandishi. Na tasiu min Dhulhijja dunia nzima haiwezi kufanana, kwa sababu dunia yenyewe haina siku moja. Hawa wengine wakiwa ni usiku, wengine ni mchana, wengine ni mchana wa mbele, wengine ni usiku wa nyuma, hawawezi kuungana pamoja.
Fungeni kama walivyoacha wazee wenu zamani. Hii juhudi ya miaka ya juzi tu. Hii ni juhudi ya miaka ya juzi tu. Anasema waambia watu fungeni kama walivyoacha wazee wenu.
Rudini katika utaratibu waliokuacheni mashehe wenu, na acheni hawa ambao wanahubiri maneno ya kuwapinga mashehe wao, waachieni wao na mashehe wao. Sio tunachoamini mashehe wanakufa miili, hawafi roho. Roho zao hazifi na karama zao hazifi. Hilo wala hatuna hofu nalo. Kwa hiyo rudini katika mstari, fungeni kama walivyoacha wazee wenu zamani. Hii ni juhudi ya miaka ya juzi tu, lakini mwaka 1915, 20, 25, 30 hayakuwepo yote haya. Leo kwa television tutakatubadilisha sheria.
Kwa hiyo amekimbia kwenye hujja, anarudi kwa yale yaliyokuwa wakiyafanya wazee. Sasa hivi ni sawa kweli kwamba watu wanajadiliana mambo ya kielimu, twazungumza jambo kielimu, wewe wahamasisha watu warudi wafanye kama walivyokuwa wakifanya wazee. Zamani kulikuwa kuna mambo, tena si zamani, mpaka sasa katika baadhi ya miji ambayo dawa pengine ya Ahli Sunna haijafika, kuna mambo ya maajabu ambayo wazee wanayafanya. Nyinyi hamjai kusikia kwamba katika baadhi ya miji mwanamke akitaharika, yani akitaharika nifasi, kashazaa, amejifungua, sasa kamaliza 40, kwamba aitwe shehe wakata aje amuogeshe. Hamjai kusikia hiyo? Kwa mwanamke amekaa pale kwenye kiti au kwenye kistuli chake na kanga yake moja, shehe amekuja na kata yake, jifanya soma soma, amwage maji, ati amuogeshe, amtaharisha. Hamjayaona hayo? Hayo watu wanashuhudia kwa macho, na baadhi ya miji mpaka leo yaendelea. Sasa mambo kama haya yakijadiliwa, sema msikubali, fanyeni kama vile wazee wenu bwana. Ni hoja ya kielimu hiyo. Tunapozungumza mambo ya kielimu usishajiishe vitu kama hivi. Masala yana khilafu, usiseme kwamba mwezi 9 duniani haufanani. Inawezekana kufanana atakapokuwa tunazingatia kauli yenye kusema la ibrata bi ikhtilafi al-matalih. Ikhtilafu al-matalih iko kuwa iko, lakini je, inazingatiwa? Kundi kubwa la wanawachuoni laeleza kwamba haizingatiwi ikhtilafu al-matalih, bali ndio hadha sani'u fi'likum au amalikum hadha, ndio kitendo chenu kilivyo hivi. Hamzingatii nyinyi ikhtilafu za matali. Ndio maana mtaka watu wa Bagamoyo wafunge pamoja na watu wa Kigoma. Hamzingatii hilo, mnachozingatia ni mipaka. Kwa hiyo hakuna mazingatio katika ikhtilafu za matali. Ikhtilafu za matali ziko, lakini zingatiwa hazizingatiwi. Hii ni kauli. Sasa mbona uheshimu kauli hii? Wasema ni msimamo wa juzi juzi tu. Hivi juzi nakusudia Dhulhijja hii ambayo leo tuko tarehe 20, usiku wa tarehe 20. Kabla ya kuingia katika Dhulhijja, Mufti wa Misri Shauqi Allam alitangaza na akaandika katika mauqi yake, kirejea katika mauqi yake utaipata ya Darul Ifta, na magazeti mengi ya Misri yakaandika kama Al-Watan na mengineo wameandika kwamba sisi tunasubiri tangazo la Al-Mahkama Al-Ulya ya Saudi Arabia, tunasubiri watangaze mwezi wa Dhulhijja kwa sababu wao ndio wanaoratibu suala la ibada za hija, ili tujue Arafa lini, tunawasubiri wao. Lakini fatwa kama hiyo ilitolewa na Al-Azhar al-Sharif chini ya Jadul Haq Ali Jadul Haq, sikumbuki mwaka 60 na ngapi ilikuwa ile, miaka 60, na wamelichapisha tangazo lile.
Kwamba hakuna ibra katika ikhtilafu al-matali, na hasa hasa katika suala la Arafa. Ramadhani, angalia katika mwezi wa Ramadhani wa mwaka 2006 Ramadhani, Saudia mwezi ulionekana, Qatar, Kuwait, Filistini, Sudan, Libya, wote wakatangaza wakasema kesho saum, Jumamosi tutaanza saum ya Ramadhani. Misri peke yao wakasema sisi Jumapili. Haya, kuna ikhtilafu za matali baina ya Misri na Libya. Jambo la ajabu, mtu pengine Aswan afunge na mtu wa Iskandaria, na ni masafa marefu kabisa hayo, na ni nchi ya Misri, lakini akashindwa mtu aliyeko Kahira kufunga na mtu aliyeko katika baadhi ya, ukivuka al-Bahr al-Ahmar tu Red Sea waingia Saudia, akashindwa kufunga na yule. Hilo lilikuwa. Lakini katika suala la Eid al-Adha ya juzi tu, wao wakasema sisi tutawasubiri Saudia watangaze al-Mahkama al-Ulya ili tujue ibada ya Arafa itakuwa lini. Si msimamo wa juzi juzi kwamba umeletwa na mawahabi, ni jambo lina uzito wake na itibari yake, na ndio maana tukataja maneno ya Al-Khatib Ash-Sharbini katika kitabu chake Al-Mughni aliposema, wa yawmu Arafata al-yawmu alladhi yadhharu lahum annahu yawmu Arafa sawa'un at-tasi'u wal-'ashir, wa dhalika li khabar al-fitru yawma yuftiru an-nasu wal-adha yawma yudhahi an-nasu, rawahu at-Tirmidhi wa sahahahu, wa fi riwayatin lish-Shafi'i wa Arafatu yawma yu'arrifun, kwenye Mughni al-Muhtaj juzu ya kwanza ukurasa wa 428. Suala la kwamba sasa mnawaambia nini Waislamu wanaoishi katika nchi ambazo mchana wa Saudi Arabia kwao ni usiku? Mimi nikasema hivi, tunachowaambia fattaqullaha mastata'tum, muogopeni Allah na mcheni Allah kwa kiasi cha uwezo wenu. Fattaqullaha mastata'tum, muogopeni Allah kiasi mnachoweza, katika surati At-Taghabun. Na hii ni qaida muhimu sana aya hii, lakini imejenga msingi madhubuti kabisa katika ibadat. Mtu hakalifishi kwa kufanya lile ambalo liko nje ya uwezo wake. Mtu la yukallafu bima la yutaq, hakalifishwi mtu kwa kile asichokiweza, kwa sababu hizi nyakati zilizowekwa, hizi amarat za kuingia swala, za kuingia kadha, au kutoka wakati wa swala, kutoka wakati wa saum, hizi amarati hizi sio katika al-ahkamu at-taklifiyya, hizi ni katika al-ahkamu al-wad'iyya, haziko katika mamlaka ya mtu. Kwa mtu hawezi kukalifishwa kwamba lazima alipondoshe jua lipinduke. La, subiri lipinduke ndio uswali. Mimi bana nitaumwa baadaye, kwa hiyo sasa adhuhuri ngoja niingize kwanza ili niswali, alafu uwezi, haliko katika mamlaka yako. Au wataka kulazimisha kwamba ni swali hii saa 4 ya dhuhuri iwe sasa adhuhuri imefika kwa sababu nitaka kusafiri mimi. La, haya ni mambo yako nje ya uwezo. Kwa hiyo utakapokuwa uko safarini na huwezi kufanya, sheria imekuruhusu sasa wewe fanya hukumu za msafir. Kama ni Ramadhani ruhusa ufungue, kama ni katika swala unaruhusiwa kuzikusuru swala za rakaa 4, unaruhusiwa kufanya jamu ya swala baina ya dhuhuri na asri kwa jamu utakayo ya takdimu wa taakhir, baina al-maghrib wal-isha takdim au taakhir. Hii ndio sheria ilivyo. Mche muogope au mcheni Allah kwa kiasi mwezavyo. Wewe waumwa, una maradhi, uko kitandani, afana Allah wa iyyakum, huwezi kusimama, umelala pale, basi swali hapo hivyo ulivyo, hutakalifishwa wewe kwa kile usichokiweza. Tumeelewana? Kwa hiyo mtu amche Allah kwa kiasi kile anachokiweza akiwa yeye katika hali fulani. Na hili ndilo tunalowaambia watu. Haya, mtu yuko huko nchi za Scandinavia huko, pengine wakati mwingine baadhi ya nchi Finland huko, ikawa siku zote jua lawaka tu, miezi ya katika jua lizami. Twaswali vipi? Fattaqullaha mastata'tum. Kwa hiyo hawa ambao sasa wako mbali na Makka kiasi ambacho sasa Watu wanaposimama Arafa mchana wote ule, labda kutoka zawali ile mpaka ghurubu shams, kwao inakuwa ni usiku. Je, wafunge usiku? La, watafunga kile kiasi watakachoweza katika mchana unaofuata. Watafunga kwa sababu tayari huo ni udhuru wa kisheria, watafunga mchana unaofuata. Sasa yeye akasimama hapa, amewapa udhuru, ameita hawa ahlul adhar wasifunge.
Lakini nukta nyingine ni kuhusu zile nchi zilizopishana mchana wa Maka na mchana wa Saudia, ambazo kwa bahati mbaya sana wewe Kasimu unasema hao wanaitwa ahlul a'dhar, yani umewapa udhuru hao wasifunge saumu ya Arafa. Na kushauri hilo jawabu lako kalitwalii tena, kwa sababu si sawa jawabu lako. Na kushauri jawabu hilo kalitwalii tena, kwa sababu si sawa jawabu lako. Sisi katika Uislamu hakuna shekhe ana mamlaka ya kuwapumzisha watu katika ibada, hakuna shekhe huyo sisi kwetu. Sasa wewe mwenzetu kama ushafikia kiwango cha kuwaambia watu nyinyi mnaitwa ahlul adhar, nyinyi hamna sunna hii nyie, hiyo ni takaburi ya hali ya juu sana. Na kushauri ukajaribu kutwalii ili ubadilishe. Mpotoshaji mwenzako mmoja tulipomuuliza ile kwamba je, wewe unaposema kwamba watu wakifunga waende sambamba na mahujaji kule Maka, je, zile nchi ambazo zina usiku ima wa kutangulia au kuchelewa? Yeye alijibu, kwani wewe mbongo mambo ya Marekani na kuhusu na mambo ya Canada? Lakini wewe unasema hao wanaitwa ahlul a'dhar, kwa bado hamjakubaliana pamoja. Wewe waita ahlul a'dhar wanapumzika kabisa, mwenzio asema wale hatuhusiki nao kabisa. Sisi tunakuambieni, mkiwaacha Waislamu wakafunga kupitia MweziMwandamo, mgogoro haupo. Wale ambao wanatangulia usiku wanachelewa, wataangalia tarehe zao kama alivyosema Sheikh Uthaymeen. Ila nyinyi mnawataka watu wafunge kuangalia mahujaji, ndio mkibanwa mnawapa watu udhuru. Fattaqullaha mastata'tum, unawaambia hivyo watu wewe. Eti hiyo aya ndiyo aya kuwafanya wale wapumzike wakose sunna ya Arafa.
Sikusema mimi Abu Idi kwamba watu wasifunge. Sikiliza vizuri maneno yangu, kwamba hawa amewapa udhuru, amewaambia wasifunge hawa. La, yani mathalan leo huu mchana uliopita ni Alhamis, watu wamesimama Arafa. Watu waliokuwa Amerika huko, pengine wakati watu wakisimama Arafa sasa hivi kwa ndio mchana, na watu Arafa washaondoka, kwa asubuhi ndio imeingia. Mfano na upiga huo. Kwa hiyo hatutawaambia basi fungeni ule wakati wa usiku mlipokuwa mmelala, la, mtafunga pale mchana utakapoingia, kwa sababu hiyo ndio maana ya fattaqullaha mastata'tum. Kwa kuwa hamwezi kuwafikiana na watu waliokuwa Arafa, fungeni siku inayofuata, mchana utakaofuatia fungeni. Watu wako huko mbali kabisa, Australia, kwenye visiwa vya Fiji huko mbali kabisa, wakati wao tayari mchana ushaingia wa tarehe 9, Arafa huku bado watu ni usiku wa kuamkia Arafa. Watu wanasema Arafa tayari washaingia usiku wa tarehe 10. Tuwaambie ule mchana wenu ule uliotangulia, fungeni hivyo hivyo mnavyoweza, kwa sababu ndio uwezo wenu. Sasa sisi tulioko huku ukanda wa Afrika Mashariki twajifananisha vipi na watu wa visiwa vya Fiji huko? Twajifananisha vipi na watu waliokopo Amerika huko? La, sisi tutakwenda nao kwa mujibu wa hali yetu iliyokuwa nayo. Maadamu tunafikiana katika usiku na katika mchana, basi tutafikiana vile ambavyo Allah ametujalia. Na hii ni katika fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni katika fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala, yutihi man yasha. Na tunaposema hivi ni kwa sababu ahwali zinagawanyika. Ndio maana tukasema fattaqullaha mastata'tum. Sasa ukilazimisha lazima iwe ni mwezi 9. Mimi nitaka niulize swali moja pia, swali hili msicheke. Hivi sasa kuna utaalamu mwingi sana ambao umejitokeza ulimwenguni, watu wanakwenda kwenye anga za juu huko, mara wanakwenda kwenye mwezi. Sasa tujalie chombo kimeruka, tumetoka hapa tukabahatika, mimi na wewe Mohamed Idi twenda zetu mwezini, tumepewa lift huu katika mwezi wa Dhulqaada, tuko kwenye mwezi. Haya, sisi tutafunga kule kwa kuzingatia mwezi wa wapi? Mwezi 9 ya wapi? Na mwezi tuko nao ndio huu hapa, tutauona. Mwezi tumeukalia, tutauona ndio huu. Huu ndio mwezi. Utatafuta mwezi gani ufunge mwezi 9 wewe? Au utasubiri watu wasimame Arafa upate taarifa? Vipi Arafa tayari huko?
Au utaangalia mwezi 9 ya Tanzania ulipotokea? Ni jambo linawezekana, haliwezekani? Sizungumzi vitu ambavyo haviwezekani, ni jambo lipo sasa hivi na watu huenda huko mwezini. Sasa wewe ukujua ule mwezi umeukalia ndio huu hapa, umeuona. Watu watafuta siku mwezi utaandamana, wewe tayari unao huu hapa. Tangu juzi ukoona siku ilipofika uko nao hapa. Uko vile vile haubadiliki. Utafunga kwa kusimama watu wa Arafa au utasubiri mwezi 9? Haitafika mwezi 9 unasubiri wewe. Sasa itabidi tukubaliane, mimi mwenzako nitafunga kusimama kwa kusikia taarifa kwamba watu wako Arafa. Wewe utafunga watu huko wapi Kibiti wameona mwezi, wasubiri mwezi wa Tanzania mwezi 9, sio? Shauri yako. Kwenye haya ndio tunayozungumza sisi, ni mambo si iftiradiyat, ni vitu viweza kutokea na ni vitu vipo. Wa ila wajibu hawa pengine ni Waislamu wamekwenda, utasema haramu kwenda mwezini, haramu, marufuku. Nani ameharamisha kwamba ni haramu kwenda? Sasa watu wamekwenda sasa, pengine kwa ajili ya utafiti. Kwa hiyo tunachosema kwamba wale wanaopishana na Maka kwa masaa kadhaa wanatofautiana na watu walioko Arafa. Maneno niliyowahi kuyazungumza huko siku za nyuma na yamerekodiwa, yapo. Ninachokisema ni kuwa wale waliopishana na Maka kwa masaa kadhaa watatofautiana watu waliokuwa Arafa kwa kadiri ya muda waliotofautiana nao. Kwa hiyo wataanza saumu zao pale muda wa saumu utakapowadia kwa kuzingatia kisimamo cha watu wa Arafa, na si msimamo mpya, kwa sababu msimamo huu umeegemea kwenye ile kauli yenye kusema la ibrata ikhtilafi al-matalih. Kwa hiyo sio sahihi kwetu sisi kuwafanya watu walioko China, Australia ndiyo hoja yetu sisi kuwakhalifu watu wa Makka, tukatofautiana nao kwa maksudi. Watu wa Makka waliosimama Arafa tukatofautiana nao siku nzima, ikawa Arafa ya Makka ni leo siku ya Jumaa ngapi mathalan, siku ya Alhamisi, sisi tutafunga kesho siku ya Ijumaa.